Hello mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Goal Tanzania. Kama hii ndiyo mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii ili moja kwa moja uwe wa kwanza kujipatia zile habari zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kunako mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari hizo zote za kimichezo utazipata hapa kwenye Goal Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na bodi ya ligi ya hapa nchini Tanzania ambao ndio wasimamizi wakuu wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo siku ya jana kupitia katika mitandao yao ya kijamii wamekwenda kutoa taarifa kuhusiana na baadhi ya adhabu zilizotolewa kwa timu mbali mbali. Lakini kilichozua mjadala katika hizo adhabu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi, hawajaigusia mechi ya Kariakoo Derby ya tarehe 8 ambayo ilipigwa itakuwa ichezwe katika uwanja wa Mkapa baina ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africans, lakini mchezo ule uliahirishwa kutokana na Simba Sport Club kugomea kucheza mechi hiyo. Lakini katika list ya barua ambayo bodi ya ligi wametoa hawajagusia wala kuzungumzia wala kutoa adhabu yoyote kwa Simba Sport Club kugomea mchezo wa siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu ya mwaka wa 2025, ambapo mchezo huo ulipaswa upigwe katika dimba la Benjamin Mkapa. Miongoni mwa adhabu ambazo zimegusiwa katika barua hii ni mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports, mechi ya Dodoma dhidi ya Simba ambapo Simba alishinda goli 6. Timu ya Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma imepewa onyo kali kwa kosa la kujumuisha mchezaji mmoja pekee kutoka katika timu za vijana badala ya wawili kwenye orodha ya wachezaji 21 kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Pia adhabu nyingine ambayo iligusiwa katika barua hii ni mechi ya Young Africans dhidi ya Mashujaa, ambapo Mashujaa ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Klabu ya Mashujaa imeadhibiwa kwa kutozwa shilingi milioni 5 kwa kosa la wachezaji wake kuonekana wakifanya kitendo ambacho si cha kawaida na kilichohusishwa na imani za kishirikina. Baada ya kushuka kwenye basi lao, wachezaji wa klabu hiyo waligeuka na kuanza kutembea kinyumenyume wakitanguliza mgongo wakati wakiingia kwenye mlango wa kuelekea vyumba vya kuvalia. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya kifungu cha 51 ya ligi kuu ya kuhusu udhibiti wa klabu. Taarifa nyingine kaja kugusiwa ni Tanzania, mchezo wa ligi kuu baina ya JKT Tanzania na KenGold, ambapo klabu ya Go Ken Gold ya mkoani Mbeya imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia kwa kile walichoeleza kwa kuwa kulikuwa na harufu mbaya kwenye choo cha chama hicho. Hata hivyo, taarifa za maofisa wa mchezo huo zilieleza kuwa hakukuwa na harufu mbaya iliyoelezwa na maofisa wa klabu hiyo. Jambo hilo ni kosa kwa mujibu wa kanuni ya 17 katika kifungu cha 20 ya ligi kuu ya kuhusu taratibu za mchezo na adhabu. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 katika kifungu cha 62 cha ligi kuhusu taratibu za mchezo. Hizo tu ni baadhi ya nini michezo iliyogusiwa. Na mchezo mwingine wa mwisho katika ligi kuu ambao umetolewa adhabu ni mchezo namba 179 Tabora United dhidi ya JKT Tanzania. Klabu ya Tabora United mkoani Tabora imeadhibiwa kwa kutozwa shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kuwasilisha orodha ya wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu. Tabora Orodha hiyo saa 9 na dakika 23 alasiri badala ya saa 8 kamili za mchana, jambo ambalo liliathiri kwa kikubwa maandalizi ya mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga Azam Media Limited kurusha mchezo huo, ikiwemo kuchelewa kuanza kwa mahojiano ya makocha kabla ya kuanza mchezo huo. Jambo hilo ni kosa kwa mujibu wa kanuni ya 17 katika kifungu cha 6 ya ligi kuu taratibu za mchezo wa adhabu. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 katika kifungu cha 62. Sasa hiyo ndizo adhabu ambazo zimetolewa katika ligi kuu ya NBC Premier League ama kwa timu za ligi ya NBC Premier League, na pia waligusia mpaka Championship. Sasa jambo ambalo limewashangaza wana michezo wengi ni kwa nini bodi ya ligi hawajagusia swala la Simba Sport Club kugomea mechi. Ni kwa nini hawajagusia swala hilo? Hilo ndilo swali ambalo wana michezo wengi kwa sasa wanajiuliza na hawajapata majibu kamili. Ni kwa nini bodi ya ligi wamegusia masuala yote, lakini swala la Simba Sport Club kugomea mechi dhidi ya Young Africans hawajaligusia. So wana michezo, endelea kufuatilia Goal Tanzania kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie asante sana na nikutakia siku njema hapo popote ulipo mwana michezo.